Asante sana. Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha. Anasema mimi naitwa Victor Ouma kutoka Gem Yala. Nipatanisha na babangu mzazi na Ashon Otieno ambaye ana miaka 51. Kwetu mimi ndiyo mwanamume pekee na madada wanne na ndugu yetu mmoja aliaga dunia. Mama naye alikosana na mzee 2024 Februari. Nilikosana na babangu August 2024 baada ya mimi kugundua baba alikuwa anauza vitu zangu nikiwa huku kazi jijini Nairobi. Hii ilifanya tukosane vibaya sana. Kwa sasa mimi niko Nairobi na baba ako nyumbani Gem, na akanipatia namba ya baba pale. Okay, haya Victor, tungeomba uweze kushika simu yetu ili
Password followed by the pound key.
tuone vile tunasaidia hii kesi yako.
Thank you.
Sababu yeye anasema baba anauza vitu zake na yeye ako hapa Nairobi. Hivyo ningependa aweze kushika simu yetu ili tusikie yasemaje.
Hello.
Victor, habari gani?
Mzuri sana.
Umeweka speaker kwa simu yako?
Sijaweka loudspeaker.
Na kwa nini nasikia kuna echo ama ni mali huko?
Echo.
Unless ni mahali niko naweza toka.
Hebu toka tafadhali kwa sababu kuna echo sana.
Echo ni sauti kubwa.
Ni echo echo echo.
Okay.
Songa kidogo.
Na hapo
Okay, hebu ongea.
naitwa Victor Ouma.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na baba.
Babako.
Kati ilitoka na baba yangu. Hello?
Tutakusikia.
Tunakusikia, endelea.
Nilikosana na baba yangu August 2024. Kitu tulikuwa tumekosana, nilikuwa mimi nakuanga Nairobi na nilienda nyumbani na nilikuwa nimeenda kutengeneza driving license yangu.
Tuambie tu nini ilifanya mkakosana ndugu yangu, ili tusipoteze muda.
Sasa kitu ilifanya tukakosana, babangu aliuza vitu zangu kama ni kondoo.
Kondoo, ehe.
After that mali nilikuwa nimeenda kufunga hizo ng'ombe na kondoo, tukaa nimerudi jioni niende nitoe, sikupata kondoo na nikaenda nikachukua hiyo ng'ombe nikapeleka nyumbani, na nikaenda kwa brother yake mali alikuwa anapumzika na kunywa pombe. Nikaenda kumuuliza, baba, sijaona mbuzi pale, sijaona kondoo mahali nilikuwa nimefunga hizo na ng'ombe, sasa iko wapi? Mandugu zake wameanza kunichukua light ya simu, wakaanza kuni point nayo ati wewe toka hapa, sijui nini, amelewa. Kumbe alichukua pesa akaanza kunywa nayo pombe na hao mabradha wake. Sasa after that nikaenda kumwambia mama yake, ni shosho yangu, sasa mbona babangu ananifanya hivi, anachukua kitu na niko hapa nyumbani na anakunywa nayo pombe, hata si ati ni shida gani eh?
Nyanya akasemaje?
Nyanya akasema ati hiyo si ni mbasi, angekuja akakwambia. Sasa nikamwambia nyanya yangu, hii ni kuzoea. The first aliuza ng'ombe yangu, sikuongea hata sikumuuliza, akakunywa nayo tu pombe hivyo. Sasa nikamwambia hii sasa hii ni kuzoea, lazima nitoe sauti. Sasa after that ati wameanza kunirushia maneno ati hapa sio kweli, uende utafute mama yako, aenda kuambia baba yako mahali niko. Sasa unaona, nilikuwa nadhani ananiambia juu ya pombe kama ameelewa. Sasa kesho asubuhi tunaamka hivi, anaanza kuniambia sitaki kuona wewe hapa kwa hii boma, sitaki nikuone hapa. Sasa nikamwambia mimi niende wapi na wewe ni baba yangu? Sasa nikamuuliza kama ulikosana na madhe, mbona hiyo maneno zote unakuja unaniwekelea? Sasa ananiambia hebu tafute mama yako huko kwao kwenu, ati aenda uambie baba yako, mimi si baba yako. Sasa mimi nikaona hapa imeumana. Sasa nikatoka kwa hiyo boma, inakuanga boma ingine kwa rafiki yangu yenye tulisoma na yeye. Nikaenda kutulia hapo, iko siku nyingine tulikuwa naenda kuchukua maiti tunapeleka nyumbani.
Okay. Victor.
After that sasa alianza kubomoa nyumba yangu.
Ngoja.
Unaona?
Ngoja kidogo. Mama yako yuko wapi?
Ako kwao.
Oh, mnaongea na yeye?
Tunaongea naye kwa simu.
Okay, mnaongea kwa simu. Na kuna wakati mmoja mama amewahi kuambia kwamba huyu si babako mzazi?
Yeah. Yes, sasa aliniambia hiyo juzi sasa.
Nijibu tu ndugu yangu kwa sababu ya time, sitaki upige story sana eh. Kwa hivyo jibu tu maswali yangu. Kuna wakati mmoja mama amewahi kuambia huyu si babako?
Hajawahi niambia from tulikuwa tunaishi.
Hajawahi kuambia. Okay.
Yeah.
Na pale nyumbani unasema baba alibomoa nyumba yako.
Alianza kubomoa nyumba yangu na nikamwona juu ya barabara, nilikuwa kwa barabara.
Kwa hivyo alibomoa yote ama alijaribu tu kubomoa?
Sasa walianza kubomoa nusu. Nikaona kwa barabara nikasema asifiki huko, wacha niende kwa chief.
Okay. Kwa hivyo hakubomoa, alijaribu tu kubomoa eh?
Alibomoa nusu.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza, umewahi kurudi tena huko?
Yeah. Nimewahi?
Umewahi kurudi tena huko nyumbani?
Sijawahi rudi.
Aya, ngoja tu kidogo, usiseme story nyingi, jibu tu maswali yangu eh?
Yeah.
Yeah, unajibu na nasonga mbele. Okay, sasa hivi vile umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka kupatana na baba eh?
Yeah. Kitu yenye ilikuwa wananisumbua na simu na sitaki story yao, wananisumbua na simu.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje vile umeleta hii patanisho, ulikuwa unatakaje?
Sasa mimi kitu nilikuwa nataka uambie wawachane na mimi kunisumbua.
Okay, kwa hivyo unataka kuambia babako aachane na wewe.
Wachane na mimi, si yeye aliamua mimi si mtoto wake akabomoa nyumba.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute babako, sawa?
Yeah.
Haya, usikate simu.
We.
Huyu anaweza piga story mpaka kesho. Unajua ashapiga 7 minutes na time inasonga. Haya, na patanisho. Umesikia vile huyo kijana amejieleza. Nilikuwa na tumai kwamba anataka kupatana na baba, lakini vile anazungumza inakaa ni mambo tofauti. Kwa hivyo acha nimpigie babake, na sijui kama babake atakuwa ameamka vile amezungumzia, ni mtu wa vileo. Kwa hivyo wacha tujaribu tu na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee anaitwa nani? Nahashon eh?
Nation.
Bwana Nahashon, ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Kijana naye amekerwa sana.
Thank you.
Baba anauza mali yake, anatumia kwa vileo, yeye akiwa Nairobi. Mama pia ndio huyo amerudi kwao. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo, lakini wacha tujaribu na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo namtafuta bwana Nahashon.
Nation.
The person you have called is not reachable.
Hey.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice,
Not reachable ni network ama imezimwa?
Saa ingine pia ni network.
Ni uende kawa ni network. Kwa hivyo nijaribu tena eh.
Yes.
Haya, tunajaribu tena kumpata mzee Nahashon
Please enter your password.
ili tuone kama wataweza kuongea na huyu kijana ambaye amekerwa sana.
Thank you.
Vile anazungumza, wewe una imagine babako mzazi anakuambia enda, enda utafute mama yako, na anaanza kuvunja nyumba yako kwa boma
Hey. Na ashauza kondoo.
na shauza kondoo.
We.
Hapo kuna tatizo, ni simba.
the person you have called is not reachable. We will notify.
Huyu not reachable. Haya, wacha nirudi kwa Victor. Victor, na jaribu hiyo namba lakini inasema not reachable.
Yes.
Sasa sijui huende kaa labda ni network ama mzee labda amezima simu.
Unasema ni mteja?
Inasema tu not reachable.
Okay, ni kama basi simu yake ni kama ni mteja.
Ni kama ni mteja eh?
Basi ya baba yake kwa hiyo mteja inaweza patikana.
Hapana, hatuwezi pigia brother kama ulikuwa unataka kuongea na mama, na baba.
Yeye mwenyewe nilikuwa nataka kumwambia.
Na bona maongezi yako ndugu yangu bwana Kevin eh?
Yeah?
Unajua nimefuatilia vile unazungumza. Kila mtu namtaja tu ati ni brother yake. Si muite uncle ama uamini kama ni uncle yako.
Sasa unajua mtu amekufanyia hivyo, huwezi amini, unajua ni mama ndio kusema mwenye
Hebu endelea ati?
Unajua mwenye unaona maado ndio mwenye kusema anajua babangu, si ndio? Basi kama mtu kama huyu anakufanyia, anakubomolewa nyumba, anauza vitu zako, sasa Hiyo ni hata kama ni wewe bibi.
Mm. Mm.
Mi nang'ang'ana hata pesa namtumiaga kama niko huku Nairobi na Aston namtumia, si ati simtumiangi.
Mm.
Sasa yeye haoni.
Mm. Mm.
Sasa mtu anakufanyia hiyo madharau, hiyo ni nini?
Ni uchungu kwako eh?
Ya, inaniuma. Mi nimejaribu kujenga saini, kujenga nyumba ni ngumu, mabati kama tatu, mtu anatoka huko anabomoa eh?
Mm. Mm. Mm.
Iliniuma sana.
Wewe ndio first born?
Mi ndio first born na mi ndio kijana peke yake nyumbani.
Mm. Oh, wewe ndio kijana peke yake pale.
Ya,
Na wakati hii ni Simba, si ndio?
hiyo ni Simba.
Oh, wakati ulikuwa unajenga hii Simba, yeye ndiye alikupointia hapo eh? Mahali pa kujenga.
Ya, yeye ndio alienda kunipoint sasa ndio unafaa ujenge.
Mm.
Ya, sasa nikajenga 2019.
Mm. Mm.
After that sasa unajua sikaangi nyumbani sasa nakaanga huku Nairobi.
Mm.
Naenda nyumbani kama nakaa one week narudi.
Mm.
Sasa hii maneno ya kukosana na madhe akaanza kuleta tu hivi. Sasa mimi akaanza kuniingilia.
Ah, kwa hivyo hii shida yote imeanza tu wakati alikosana na mama yako eh?
Iko wakati alikosana na madhe ya kwanza, madhe akaenda.
Kabla hapo alikuwa anakupenda kama kijana wake.
Kabla hapo sasa yani nilikuwa nimezoea yeye jukuu umenunua kitu umeweka inaenda.
Mm.
Unaona?
Ah, kwa hivyo hii ni tabia ilikuwepo hapo awali, lakini baada ya mama kwenda ndio sasa ilizidi eh?
Ya, sasa unajua kama madhe yako hawezi chukua kitu juu madhe ako hapo, lakini kama madhe yuko sasa anafanya tu hizi vitu yani kama yani ni zake.
Alikuwa. Mm. Na umeambia mama haya mambo yote ambayo unapitia.
Hata yes, nilimpigia simu hata mpaka tukamit, tulikuwa pamoja
Mama akasemaje?
tukaongea, hata tulienda mambo ya police station, tulienda tukaongea hapo.
Mama akasemaje?
Mama akasema alikuja na mimi kama mimi nilikuwa mdogo.
Oh.
Yes.
Sasa unanipata?
Kwa hivyo sasa nimekuelewa. Kwa hivyo mama alikueleza kwamba alikuja na wewe ukiwa mdogo eh?
Nikiwa mdogo, wakati walikuwa wanataka kuoana,
Mm.
huyo baba yangu alikuwa anasema ati awache mtoto huko nyuma, yeye akuje waanze kuishi wawili.
Kwa hivyo hii habari yote ulijua tu juzi hapa.
Ya, hapo kwa police station, hata waliitwa mpaka mabradha wake wote.
Hiyo miaka yote 24 ambayo umekuwa kwa hii dunia huko unajua hivyo.
Sikukuwa nimejua. Sasa ndio hiyo siku madhe akasema
Ah. No wonder nasikia wakati ulikuwa unazungumza unasema ati mama yake, nikiongea kuhusu huyu mzee unasema mama yake instead of kusema nyanya.
Yes.
Huyu ndugu yake pia unasema huyo brother yake badala ya kusema uncle.
ya,
Oh, sasa nakuelewa ndugu yangu. Kwa hivyo haya mambo yote umejua tu juzi.
brother yake. Ya,
Ah, kwa hivyo ni kama wanakufukuza kwa hiyo boma kwa sababu mama yako ameondoka.
wameshajaribu na wakaona huyu hapana. Alafu kitu yani, kama uko na pesa wanakupenda sana
Mm. Wanakupenda wakati una pesa.
ya, but lakini kama una pesa ai, yani wamegeuka yani mimi ni kama kwa mbele yao mimi kitu kingine, unaona
Eh. Hiyo nayo ni mambo ya kawaida. Hata marafiki, hata huu ghost wakati nina pesa huwa ananialika maeneo maeneo.
eh? Na,
Hiyo ni kawaida ya binadamu ndugu yangu. Hiyo nayo isikushtue. Mambo ya pesa na binadamu, hiyo ni kawaida. Lakini bwana Victor, mimi ningeomba tafadhali utulie kwa sababu inaonekana umekasirika na hiyo kitu imekukera sana, na I feel you.
yes, yes,
Unaweza imagine wewe umeishi kwa boma, unajua kwamba huyu ndio babako mzazi, una miaka 24 unajitambua, alafu jambo kama hili linatokea maishani mwako.
yeah, yeah,
I feel you my brother.
yeah,
Kwa hivyo mimi ningeomba utulie ndugu yangu, utulie, usiwaongeleshe vibaya na usirushe cheche za maneno.
yeah, mhm, mhm,
Handle it with a lot of patience ndugu yangu eh?
mhm, mhm,
Ikiwa hii swala litatatuliwa na jamii na ukubaliwe urudi kwa hiyo boma, itakuwa ni sawa.
mhm,
Lakini kama haitaweza kutatuliwa, wewe angazia vile unapanga maisha yako, kwa sababu wewe tayari ni wewe ni mtu mzima, una miaka 24, you are a grown up eh?
mhm, yeah, yeah,
Na ni wewe ni mtu unaweza jipanga, tayari una kazi. Kwa hivyo ningeomba tulia, tulia ndugu yangu, najua imekushtua sana, Hata mimi ningeshtuka.
yeah, mm,
I can imagine na hii miaka yangu ati mtu ananiambia ati kumbe mama alikuja na mimi.
Mama alikuja na wewe. You can imagine.
Na wewe umetambua baba, umekuwa ukimsaidia, umekuwa ukijenga, umefanya mambo yako, halafu all of a sudden mtu anakuambia hata huyu si babako.
Yeah. Yeah.
Ni uchungu, ni uchungu ndugu yangu.
Yes. Sasa dakika nageuka.
Ni uchungu bwana Victor. Kwa hivyo mimi naomba utulie, usiwe na wasiwasi. Nataka kupatiwa na jambo aizungumzie, na utasikia watu wengi ambao pia wamepitia maisha kama yako ndugu yangu, sawa?
But nilikuwa nataka ipontiwe asinisumbue na simu, ananisumbua sana.
Kama ni kusumbua na simu, simu unaweza shika tu uweze kusikia wanasema nini, lakini usijibu na mabaya ndugu yangu, sawa?
Yeah. Sawa.
Kumbuka hata kama hii habari umejua sasa hivi, kumbuka hao ndio wamekulea. Hiyo iwezi toka.
Yeah.
Hao ndio wamekulea, huwezi badilika.
Huwezi badilika.
Unanielewa? Kwa hivyo wewe sikiza tu, lakini ufanye uamuzi wa utaratibu, wa utulivu.
Nakuelewa.
Zungumza hata na jamii, zungumza hata na kila mmoja ambaye anahusishwa pale, familia nzima, ili uone vile unaweza tatua ili shida yako, sawa?
Sawa.
Haya, nashukuru sana kwa mengi zaidi, napatia wana jambo waweze kuzungumza, sawa?
Sawa. Sawa, asante.
Asante sana, asante sana Victor Uma, na kutakia kila laheri na uwe na siku njema.